Waliamua kujitokeza bila miadi kuelezea mahangaiko yao. Mahangaiko hapa yakiwa kutoonekana kwa daktari wa kipekee aliyeidhinishwa na serikali kutia sahihi na kuwapa cheti cha P3 ili kupata matibabu au kuwasilisha kesi mahakamani kama inavyotakikana kisheria. Lakini kwa muda wiki tatu, Daktari Kamau hapatikani.
Kaambiwa daktari hayuko, ni mgonjwa, tusubiri mpaka aje leo.
Tulipofika pale tumengojea mpaka saa 1. Saa 1 hajafika, tukampatia allowance ya 1 hour.
Anybody can fall sick at any time, but there must be an assistant to help us because we are all in need of help.
Leo tunataka kujua what is the way forward.
Year 2000. It has been a single hand up to date.
Daktari Kamau kisheria ameidhinishwa rasmi na serikali kufanya kazi hii. Ajabu si kazi anayofanya, lakini kutambua kuwa ni yeye pekee nchini aliyeidhinishwa kama daktari wa kutathmini na kuwapa husika cheti cha P3. Lakini sasa hapatikani, huku duru zikiarifu kuwa amekuwa akipata matibabu.
Before the end of this week, we shall have another doctor doing or giving the services. If only the other doctor who is sick maybe will not have recovered fully to that state of giving the same services. So I'm asking Kenyans to be patient.
Kazi hii yake Mlima ikiwa imemulikwa na Citizen Nipashe miezi kadhaa iliyopita kwenye makala ya stakabadhi ya dhiki, ambapo wengi hufika usiku wa manane kupata sahihi, kwani ni wengi. Kwa sasa ni dhiki juu ya dhiki hadi Daktari Kamau apate nafuu na kurudi kazini. Job Mwaura, Citizen Nipashe.